Upendo wa Mungu unavuka mipaka kila siku, kutoka Dar hadi Mbeya wilayani Kyela.
Sasa tunaendelea na zoezi zima la huduma hii ya utoaji kwa ajili ya vijana, kama ambavyo mtumishi wa Mungu alivyoahidi kugusa kwa vijana mbalimbali.
Jamani, mimi ni yatima, nilikuwa naomba msaada wa baiskeli. Mkuyu. Mkuyu. Hapo Kyela FM. Kuendea shuleni. Ndio.
He's living in love. He's living in love. Jesus.
Unaitwa nani?
Baraka Ntuli Mwandambo.
Baraka. Unaishi wapi?
Mtaa Mikoroshini, Kyela FM.
Leo Mungu amekukumbuka, amekupatia usafiri.
Ndio.
Je, hebu tueleze ulikuwa ukipata changamoto gani wakati ambapo ulikuwa unasoma mbali na ulikuwa hauna usafiri?
Ni kweli nilikuwa napata changamoto kwamba miguu ilikuwa inaniuma. Kiasi kingine maji nilikuwa nakaukiwa. Ndio hivyo tu.
Na ulikuwa unafika darasani kwa muda sahihi?
Hapana.
Ulikuwa unachelewa?
Ndio.
Lakini leo Mungu ameonyesha upendo wake kwako, amekupatia zawadi ya baskeli ukiwa na usafiri kwa ajili ya matumizi ya shule.
Ndio.
Nenda ukawe mwaminifu katika usafiri ambao Mungu amekupatia. Ni upendo wa Mungu kupitia mtumishi wake Nabii Sanga. Amekukumbuka kwa kukupatia usafiri huu.
Ndio.
Kuna mtazamaji anayetazama kipindi hivi sasa, ungependa kumwambia nini?
Ndio. Napenda kumwambia naye awe mwaminifu, pia awe anamtumikia Mungu vizuri. Ndio.
Ni hivyo.
Na kiukweli anasema asante.
Asante. Mungu akubariki sana. Haya, masomo mema. Asante.
In your life, if you don't have love, you cannot see the true God in your life. He's living in love. He's living in love. He's living in love. Jesus, He's living in love.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.